Asante kwa kuendelea kusalia nasi na karibu. Na kama ambavyo tulikujuza awali, tutajadili kuhusiana na baada ya wahitimu wa kidato darasa la saba kumaliza sasa likizo yao hii kuelekea kidato cha kwanza, wengi wao kujiunga, nini ambacho kifanyike wakati wa likizo? Ni muhimu kujadili hilo, lakini maandalizi pia, je, yalifanywa na walimu na wazazi na walezi? Ni kitu gani ambacho wanafanya ili kuwasaidia pia wahitimu hao katika wakati huu kuendelea kujifunza maarifa mbalimbali, ni kile ambacho tunajadili. Lakini ni kujuze tu kuwa kwa mwaka huu 2024 watahiniwa ni 1,230,780, ikiwa ndiyo jumla ya idadi ya watahiniwa darasa la saba kwa mwaka huu 2024. Na katika watahiniwa hao 506,400 176 ikiwa ni sawa na asilimia 45.84, ikiwa ni wasichana ndio ambao walisajiliwa kufanya mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi. Na kwa upande wa wavulana idadi yao ikiwa ni 666,604, 666,604 kwa upande wa wavulana, ikiwa ni sawa na asilimia 54.16. Na ndio idadi hii ya watahiniwa darasa la saba, na wengi wao sasa wakiwa majumbani. Nini ambacho wanakifanya wakati huu ni kitu cha muhimu, kwa sababu maarifa ambayo wanayapata wakiwa nyumbani ni msingi wa muhimu, na tutajadili hapa tukiwa na wadau wa masuala ya elimu. Lakini kukumbushe pia unaweza ukatupigia simu kupitia namba yetu 0763 809 770. Na good luck, kama ambavyo nimeainisha hapa, tayari tu studioni tunao wageni wetu ambaye ni Moses Kiando, mdau wa masuala ya elimu na mkufunzi pia wa walimu pamoja na wanafunzi. Karibu sana Moses. Tunaye pia Hilda Ngaja ambaye ni mtaalamu wa saikolojia, lakini pia amekuwa akifundisha wanafunzi kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana. Mimi nishawakaribisha, kwa hiyo na huzuni kwamba hawa pia ni wageni wenyeji. Karibuni sana wadau wetu, karibuni sana. Tumeona hali jinsi ilivyo, ni idadi kubwa kimsingi ya wanafunzi ambao wanamaliza darasa la saba, lakini wanamaliza darasa la saba kukiwa kuna mabadiliko kadhaa, ikiwa mabadiliko ya format ya mtihani. Nafikiri kwa mara ya kwanza tangu format ambayo imekuwa ikitumika, wanafanya mtihani wakiwa wanatumia format mpya, ikiwemo kufanya mitihani bila maswali ya kuchagua kwenye hesabu. Moja kati ya vitu ambavyo vimebadilika. Sasa wameshamaliza mitihani na Hilda ametutajia hapo takwimu. Tuna ingizo jipya mtaani, zaidi ya watu 1,200,000 ambao wamemaliza mitihani wakisubiri kujiunga na kidato cha kwanza. Kwanza kuhusu idadi hii ni wanafunzi wengi, ni watoto wengi ambao sasa hivi wako mtaani. Kuhusiana na hiyo idadi tu Moses, una lipi la kusema?
Ni idadi ya kawaida, imekuwa ni idadi ambayo kila mwaka ni kati ya milioni na milioni na 200,000 au kipungua sana. Miaka iliyopita ilikuwa inakuwa 900,000, lakini tangu kampeni ya serikali ya elimu bila malipo, idadi hiyo imeendelea kuwa hivyo milioni na kadhaa. Kwa hiyo kama taifa nadhani jambo ambalo tutakuwa tumejiandaa kwamba kila mwaka kuna raia wanaingia ambao sasa mchujo wa maisha, wengine wataenda sekondari baadaye, wengine wataingia kwenye biashara, wengine na mgawanyiko utaenda hivyo. Kwa hiyo si jambo geni, ni jambo la kawaida kuwa na idadi hiyo ya watu mtaani katika siku za kumaliza darasa la saba.
Sasa ukiangalia kuna takwimu pia nyingine ambazo zinaonyesha kwamba katika idadi hiyo 1,158,000 wao sawa na asilimia 94 wamefanya mitihani yao kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kuna idadi ya watahiniwa 71,918 ambao wao wamefanya mitihani yao kwa lugha ya Kiingereza ambao wamekuwa wakitumia katika kujifunzia. Sasa hili linakuja katika wakati ambao pia kuna mjadala mkubwa ambao bado hatujafikia muafaka, tunaweza kusema hivyo, kuhusu ni lugha ipi hasa itumike kwenye kufundishia, kwa maana ya Kiingereza.
Kidato cha kwanza lugha ambayo unaenda kutumia wote kwa ujumla ni Kiingereza
na Kiswahili. Kuna Kiswahili na Kiingereza, kuna mjadala ambao uko hapo.
Lugha yetu ya taifa ni Kiswahili na Mfumo huu nao mjadala ni sahihi kuendelea kuwepo kwa sababu taifa haliwezi kubaki bila mijadala. Hata ikitokea sasa tukaamua kwamba Kiswahili kitumike mwanzo mwisho, mjadala unaweza kuwa mkali zaidi kuliko ulivyo hivi sasa. Kwa hiyo mjadala ni sawa. Pengine kwenye takwimu hizo ni kwamba idadi ya wanaoingia kwenye shule zinazotumia mfumo wa Kiingereza imeongezeka kulinganisha na miaka iliyopita. Ilikuwa inakuwa asilimia 97 kwa asilimia 3. Lakini sasa angalau ambayo ilikuwa inakuwa kama watoto 30,000 hivi, sasa hivi wanafika 70,000 wanasoma English medium.
Hao ndio walikuwa wanasoma English medium.
Lakini sasa hivi ni serikali yenyewe pia imeanza kuingiza shule zake kadhaa kule Mbeya kuna shule kama tatu, hapa Dar es Salaam karibu kila manispaa ina shule kadhaa zinazotumia mfumo wa Kiingereza.
Dar es Salaam, Kiingereza.
Nadhani ni kujaribu kujibu kupunguza hiyo hoja za wazazi kutaka nao kuwepo na hiyo na kupunguza hilo gap.
Yeah.
Hii zipo sababu, lakini pengine sio nzito sana za kulazimisha tutoke huko. Bado nadhani mfumo uliopo wa kuhakikisha watoto wanapata msingi mzuri wa lugha yao ya taifa, halafu baadaye wakaendelea na lugha ambayo inatumika kwenye elimu ya juu ambayo ni global language, ni lugha ya dunia.
Sasa.
Bado mfumo wetu ni mzuri sana.
Aha.
Sasa wakati huu wameshahitimu, wengi wao kuna mengi ambao wanafanya, wazazi pia wanatamani wafanye wakati huu wanapokuwa likizo. Baadhi kuna wale ambao wanasoma kozi hizi fupi, mfano kuna zile preform 1, lakini kuna wengine wanaenda kujifunza pia lugha ya Kiingereza, wengine kompyuta, wengine fani mbalimbali.
Wanaenda kujifunza kompyuta.
Sio wote, lakini wengine wanabaki nyumbani. Ni njia gani sahihi ya wahitimu hawa darasa la saba kutumia wakati wao huu wa likizo? Tutafahamu kutoka kwenu, lakini pia unaweza ukatupigia simu hapa kupitia namba yetu 0763809770 na tutasikia pia kutoka baadhi ya mikoa hapa nchini nini ambacho wazazi na walezi pia wamezungumza juu ya hili, tukianzia kwako Hilda.
Asante sana. Nilitamani kurudi kidogo kwenye idadi, kwenye takwimu.
Kwenye takwimu.
Takwimu zimekaa ziko vizuri sana. Idadi ya watoto wanaosoma kwamba inaongezeka. Tukipata idadi ya wasomi kama taifa ni kwamba taifa letu linaendelea. Na elimu ya msingi ni elimu ya msingi kabisa ambayo kila mtu anatakiwa kuipata. Kwa hiyo hiyo idadi ni nzuri. Wasiwasi wangu ni utofauti wa asilimia ya wasichana na wavulana. Bado tuna gepu. Bado tuna gap kubwa sana ambalo tusipokuwa makini mambo yote ambayo tunayafanya hayatoweza kusaidia kumkomboa mwanamke, naweza kusema. Kwa hiyo takwimu hazijakaa kijinsia, ni waombe tu wazazi na walezi tupeleke watoto wa kike shule. Tukiambiwa idadi ya watu nchini wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, alafu wanaume wanasoma wengi zaidi kuliko wanawake, si takwimu nzuri.
Asilimia hapo inaonyesha wavulana wakiwa 54, wasichana wakiwa 45.
Nikirudi 40 na ni kubwa, yani kuna gap kubwa sana hapo hizo asilimia.
Asilimia sasa.
Kwa hiyo hilo gap mimi nimeliona. Lakini nikija sasa kwenye swali lako kwamba ni kitu gani ambacho sasa mzazi anatakiwa kufanya. Huu wakati ni kwanza hapo tukumbuke watoto wakimaliza darasa la saba wengi ni miaka 11, 12, 13 ni watoto. Lakini tukumbuke hapo wanaondoka kwenye utoto sasa, wakienda kuanza sekondari tunaenda kuwaacha, yani ndio wanaenda huko, tunaenda kuwaachia sasa kwenye dunia. Hiki ni kipindi pekee ambacho mzazi au mlezi anatakiwa kuhakikisha kwamba huyu mtoto wake aliyomaliza darasa la saba ana uwezo, ana nafasi ya kuweza kujitegemea. Yaani kompyuta ataikuta tu huko sekondari zipo.
Yeah.
English nini, good English sijui English course, English course ataikuta tu. Pre-form 1 mitaala imetengenezwa kwa namna ambayo imeweka nafasi kwamba kwa muda huu na huu huyu mtoto atapumzika, kwa muda huu na huu hii syllabus ataimaliza, kwa muda huu na huu. Kwa hiyo huu ni wakati ambapo huyu mtoto ambaye kwa sababu akiwa darasa la kwanza mpaka ile la saba kila mtu alikuwa anamwona huyu ni mtoto sana, hawezi kupika, huyu mtoto afundishwe kupika, hana uzalendo, huyu mtoto afundishwe uzalendo, atembelee wagonjwa, atembelee vituo, afundishwe aweze kujielewa, aweze kujipikia, yani aweze Hata akiachwa hapo, kama mtakumbuka kwamba kuna watu wengi wanasubiria darasa la saba wamalize ndio wapate house girls, sijui au ma house girl wakija, amemaliza huyo darasa la saba anakuja kumlea wakwako wa darasa la saba. Yaani wewe wakwako haumwamini, lakini kuna mtoto kule anaweza. Kwa huu ni wakati ambao wale wazazi hawajawapa skills, hawajawapa mbinu watoto wao za kuweza kujitegemea, basi huu ndio wakati wa kuwafanya watoto wao waweze kujitegemea.
Mbali na kuwapa mbinu, lakini ni kipindi ambacho kwa mfano hasa mabinti wako kwenye hatari, kama ulivyosema, ndio wanaanza zile hatua za ukuaji kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima.
Ukuaji.
Kuna changamoto za ujauzito. Tumeona hata takwimu zinaonyesha kwamba kuna watoto wanapata ujauzito katika kipindi kama hiki na wanavyoanza elimu ya sekondari, kidato cha kwanza, cha pili hapo. Katika hili la mabinti una lipi la kusema? Jamii inaweza vipi kuwalinda hasa tukifahamu kwamba kihistoria katika nchi yetu tumekuwa na hiyo changamoto mpaka ilifikia hatua fulani ikapigwa marufuku kwamba binti akipata ujauzito asirudi.
Asirudi shule.
Sasa hivi tumerudisha tena. Kwa hiyo tunayo hiyo changamoto kama nchi.
Yes, ni kweli. Moja ya kitu ambacho ninaweza kukwambia, watoto wengi wanapata ujauzito kwa sababu hawana taarifa. Sasa hivi kipindi kila mzazi anatamani kama amkwepeshe mwanae na yeye. Nenda kompyuta, nenda English course, nenda preform 1, hatupati nafasi hata ya kuongea na watoto wetu. Kwa hiyo elimu ambayo kwa mfano ya afya ya uzazi ambayo ilibidi aipate nyumbani, aipate kwa shangazi, aipate kwa baba, aipate kwa mama. Hiyo elimu haipati, anaipata kwa marafiki, anaipata kwa mtia ujauzito. Kwa hiyo hatuwapi nafasi watoto wetu kujifunza kutoka kwetu. Mwisho wa siku watoto wetu wanakwenda wanajifunza wenyewe. Wengi ukiwauliza waliopata ujauzito utotoni hawakuwahi kupata taarifa. Kwa hiyo hichi kipindi cha mtoto kumaliza shule ndio kipindi cha mtoto kuwekeza katika kumpa taarifa mtoto wake, ikiwemo swala hilo la mimba za utotoni, ikiwemo swala la afya ya uzazi, ikiwemo afya ya akili, ikiwemo elimu ya maisha tu ya kawaida.
Yes.
Kuna kabustani ashike jembe alime, kuna vidumu ajaze udongo, ajue hata kuotesha mbegu, ajue chochote, kwa sababu hayo yote akiweza kuyafanya aweze kufua. Unajua mwakani tu akienda sekondari ataenda kule atafua, kama yuko boarding atafua mpaka shuka yake. Sasa hapa nyumbani kama haumfundishi unamkimbiza tu, nenda hivi, nenda hivi, hawezi kufanya chochote.
Wengine wanafuliwa na dada.
Anafuliwa na dada. Kwa hiyo hichi ndio kipindi ambacho simamia hapo mtoto wako aweze. Hayo mambo mengine pia anaweza kuyaepuka. Wako lose lose lose. Yani wanakuwa hawana cha kufanya. Naenda ndo sleepovers zinapoanzia sasa hivi. Sijui naenda kutembelea nani, sijui tunaenda movies. Hizo ndo hatari ambazo tunawapa tukijua kwamba tunawapenda sana.
Na ni wakati ambao pia wanakuwa introduced sana kwenye simu za mkononi.
Kwenye simu. Exactly. Saizi kuna mtu kashapewa zawadi ya simu kwenye graduation. Ameshapewa zawadi ya simu na nyumba iko na wifi. Amepewa simu ambayo hajaambiwa matumizi ya hiyo simu, hajaambiwa madhara, hajaambiwa mpaka kwamba mimi hii simu yangu niende nayo mpaka wapi, ni nani na nani, contact zipi, ni save vipi, niwasiliane na nani, wala mzazi hana access.
Ni kuongeze takwimu nyingine ya ajabu, sikumbuki mtafiti, lakini ni kwamba wazazi wengi ambao wamekulia katika maisha ambayo yamelelewa, wanafanya kazi nyingi sana, baadaye wamepata kipato kizuri, watoto wao ndo wako kwenye hatari ya kuwa wazazi maskini sana wa baadaye, kwa sababu mzazi huyu anaona kama mtoto wake hastahili kufanya kazi.
Ndio.
Ndo hao ambao wanachukua sasa waliomaliza darasa la saba kuja kuwasaidia waliomaliza la saba wengine, na atakapompeleka sekondari atatafuta sekondari ambayo kuna
Ndio wale wanasema
Asifanye kazi za
watu wa kufua
Ita kila
nyumbani.
nguo za mtoto huyu. Hatutengenezi kuwa binadamu wa baadaye, tunatengeneza masikini mwingine ambaye baadaye ndo ataanza kustruggle watoto wapate.
kumbe wale wazazi wale waso ndio watoto wao wanawaacha wana.
Ni kweli.
Exactly, watoto wale wazazi walio haso kipindi chetu ndo wanaona kama sasa hivi mtoto wangu hatakiwi
Lakini
Kwamba mimi nilihaso ili huyu aje.
kupata shida ili huyu afanye vizuri, lakini kumbe anatengeneza kizazi kibovu.
Aje
hebu labda utufafanulie Moses, inakuwaje kwamba anatengeneza kizazi maskini kingine?
Sasa hivi wanawaacha wanalala mpaka saa 4. Ndio.
Kwa sababu kwa mzazi anaona ndio anamsaidia mtoto wake kumpunguzia.
Mtoto asiteseke. Sababu mtoto hataki kuteseka.
Ni kwa bahati mbaya sana kwa sababu Hilda amesema hapa kuna skills zingine ambazo ziko tu shuleni, kompyuta ataipata, English ataipata akifika shuleni, lakini wakati huu na wakati wa likizo za kawaida zile, mtoto anatakiwa ajifunze maisha ya kawaida kwamba mtaani kuna kulima kidogo, mtaani kuna kufua nguo, kuna kuosha vyombo, kuna kusalimia, kuwasiliana na jamii, kuna shughuli za kijamii kama wenzetu kwa maana ya Wahindi, ndio wakati huu ambapo mtoto anakwenda dukani kuuza, anashirikiana naye kuuza.
Kama kuna duka la nyumbani, kuna kuuza duka.
Kwa hiyo mtoto ana master ile kazi ya baba. Bahati mbaya nyingine ni kwamba wazazi wa kizazi hiki cha katikati na wenye kipato cha kati wengi ni waajiriwa.
Kwa hiyo sio rahisi kumchukua mtoto aende kwenye ofisi ambako baba anafanya.
Yeah.
Lakini wale wajasiriamali nao hawachukui hiyo opportunity kwamba ni wakati huu nimpeleke mtoto kwenye shughuli ambazo nafanya. Hata kama hafanyi, angalau waone nafanya nini.
Nazozifanya.
Kinachofanyika.
Ndio wengi wanasema hataki hata kumuona nyumbani, basi nenda pre-form 1, nenda kasome kompyuta, lakini zile shughuli ambazo alitakiwa kujifunza za maisha ambayo ndio atakutana nayo baadaye hawafanyi. Kwa hiyo baadaye ni wachache sana wanajikuta wamekwenda vizuri, lakini wakikosa ile opportunity ambayo mzazi alitaka apate, kwa mfano ya schooling, akiingia mtaani ndo hao wanajikuta amekuwa na dawa ya kulevya, ameharibikiwa hivi na hivi, na ni wengi.
Hasa katika hiyo namna ya kutumia vizuri likizo hii kwa hawa watoto ambao wamemaliza darasa la saba, tuangalie pia wananchi katika mikoa mbalimbali hapa nchini wana yapi ya kusema. Kule Morogoro, Rukwa, Simiyu pamoja na Mtwara pia tumesikia wananchi wakizungumza. Kwanza tuanze na mkoani Morogoro.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa binti yangu kufanya mtihani vizuri na kuhitimu salama. Pia mimi kama mzazi au mlezi nina ratiba na mtoto wangu, baada ya kumaliza mitihani ya darasa la saba nianze kumpeleka kujifunza na preform 1 kulingana na changamoto za huku mtaani sio nzuri. Kwa hiyo nataka aanze kusoma preform 1 kujiandaa na form 1.
Nikiwa kama mimi mzazi mojawapo pamoja na wazazi wengine, kwa ushauri wangu ambapo nilikuwa napendelea sana kuongea, labda nilikuwa napenda sana watoto wamemaliza shule, sasa tuangalie hili swala, je, mtaani wanabaki vipi? Watoto wamemaliza shule, wanatakiwa waandaliwe ili kuendelea na masomo mengine yanayofuata, ikiwa kama form 1 na masomo mengine ambayo ya ziada. Kama ameshindwa ufaulu, basi kama labda anaweza akaenda kusoma na masomo mengine kama kusomea kozi yoyote ile, mmeona. Kwa hiyo mimi nilichokuwa na shauri sana wazazi, natakiwa kwa kipindi hichi watoto wamemaliza shule bado wako majumbani, tujitahidi sana watoto kuwaweka na katika hali ya usimamizi na ulezi mzuri, kama kuwapeleka tuition, kuwapeleka English course, ili mradi wawe bize kidogo, kuepuka na makundi ya nyumbani yale ya ajabu ajabu, ili mtoto aweze kuwa salama mpaka shule zitakapokuwa zinafunguliwa. Kama amefaulu basi aendelee na masomo.
Katika kipindi hicho watoto darasa la saba ambao wanamaliza shule, wanafanya mitihani ya kumaliza shule, ambao watakuwa wapo majumbani, sisi kama wazazi tunatakiwa tukae na wale watoto tujue wako wapi na wanafanya nini. Vinginevyo tuwapeleke kwenye matuition ili wajiendeleze, kwa sababu tukiwaacha hivi hivi mazingira hatujui, huwezi jua nini wanaweza wakifanya, ikawapelekea kuharibikiwa na malengo yao. Kwa hiyo kikubwa tuwaangalie watoto wetu hawa wa darasa la saba, tuwafuatilie mpaka hicho kipindi matokeo yatakapopata, yatakapotoka, ili waingie kidato cha kwanza waendelee kutimiza malengo yao.
Karibu.
Wajibu wetu kama wazazi, moja, kuhakikisha kwamba tuna watunza watoto wetu baada ya kutoka shuleni. Unajua muda mwingi alikuwa kwenye mikono ya walimu. Walimu kwa muda mwingi na kwa miaka yote 7 walikuwa wanatulelea watoto wetu. Sasa kwa muda ambao ameshamaliza shule, tunatamani sana kuwa tuwe karibu na watoto wetu. Ukaribu wetu pamoja na kuwapa kazi za nyumbani. Kuhakikisha wanapofanya kazi ni sehemu yao ya kuwajenga watakapoendelea kukua, kujua kuna kitu kinachoitwa kazi. Unajua kiongozi mtangazaji, kazi ni msingi wa maisha, kazi ni uhai, lakini kazi inaongeza akili. Hilo la kwanza. Lakini wakati huo tunasubiri, si muda mrefu tunategemea pengine tuanze kuwapa tuition, kwa sababu tunategemea watakwenda ngazi za elimu ya form 1 sekondari, si ndio? Kwa lazima tuwatafutie tuition pia tuendelee kuwapeleka huko. Nafahamu hilo kama mzazi. Wazazi wote tusiwanyanyapae watoto, tusiwatelekeze watoto, tusiwaache watoto peke yao pasipokuwa na jambo lolote, wakabaki wanazura mitaani. Watapoteza kwanza walichokipata kwa walimu huko shuleni, lakini pia wanaweza kujiingiza kwenye makundi ya mitaani ambayo ni makundi mabaya, wakajiingiza kwenye kuvuta bangi huko, sijui kukaba, kufanyeje.
Haipendezi kabisa. Mungu atusaidie kwenye hili kuwa nao karibu. Na ukaribu, narudia kusema, ni pamoja na kuwapa kazi, hata kama ni za bustani, hata kama ni kusimamia mifugo, kama mtu ana mifugo, kwenda shambani, wapi, vitu kama hivyo vitapelekea watoto kuwepo nyumbani.
Huu ambao watoto wa darasa la saba waliomaliza wakiwa wanasubiria matokeo yao, tutawapa ubize wa kuwa kuendelea na tuition mbalimbali na kuwa karibu nao, kuwajenga kisaikolojia ili hata matokeo yanavyotoka wanakuwa wameshajiandaa cha kufanya. Wito wangu kwa wazazi na walezi wa watoto waliomaliza kidato cha darasa la saba ni kwamba isiwe kwamba ndo muda wa kuanza kuwatumikisha, iwe ni muda wa kuwaandaa kuendelea na masomo zaidi.
Tunawaandaa watoto kwa ajili waliomaliza darasa la saba waende Pre-Form 1 ili kwa ajili ya mazoezi ya lugha ya Kiingereza. Maana katika watoto wetu wanaposoma shule za msingi, hasa hizi shule za serikali, asilimia nyingi lugha ya English hawapati. Hivyo ni waombe wazazi wenzangu ambao watoto wetu wamemaliza darasa la saba waanze Pre-Form 1 ili kwa ajili ya maandalio ya Form 1 mwakani.
Kwa muda huu ambao nipo likizo, nitautumia vizuri kusoma tuition pamoja na kusaidia wazazi wangu kazi za nyumbani, kazi ndogo ndogo ambazo naweza nikazifanya. Nitajiepusha na makundi mabaya, kwa mfano wale wanaotembea tembea barabarani ovyo ovyo usiku. Pia nitakuwa natumia muda wangu mwingi katika kusoma na kujifunza vitu vipya vilivyo vyema vinavyompendeza Mungu.
Nitautumia kwenda tuisheni na kujisomea na kusaidia wazazi wangu shughuli mbalimbali na kujiepusha na makundi mabaya, watu wabaya wanaotembea usiku mabarabarani.
Kwa huu muda niliopo nyumbani nitatumia sana katika kujisomea na kujiandaa kwenda kidato cha kwanza, na nitapitia mafundisho ya Mungu ili hata kama nikienda huko nikawe na tabia nzuri, nikawe na mwamini.
Haya ni maoni ya wazazi. Tumesikia kule Morogoro, lakini tumesikia pia kwa upande wa Rukwa na hata baadhi ya wanafunzi wenyewe ambao wamehitimu. Tunakumbusha, mbali na kututumia ujumbe tutasoma, lakini unaweza pia ukatupigia simu. Namba yetu ni 0763 809 770.
Muona mtoto wa mwisho hapo anaongea kwa unyenyekevu.
Malezi.
Malezi. Anaongea kama Hilda.
Hilda yupi? Maana tuko wawili.
Wote wawili.
Kwa kweli. Haya, na umetutumia pia ujumbe wako huyu, anasema anaitwa Magesa Pima wa Bunda Mara. Mimi binafsi na washauri wazazi wawapeleke watoto wakasome preform 1 2. Hello, naitwa Mahmud Kibombo, nipo Runazi, Kasharungu, Muleba, Kagera. Anasema changamoto kubwa katika jamii yetu, wazazi wengi mtoto anapohitimu darasa la saba wanaamini kuwa mtoto akihitimu basi ndio fursa ya yeye kwenda kwa shangazi, mjomba, babu. Hawapati muda sasa wa kukaa na wazazi kwa kiasi kikubwa, na katika misingi pia kumwekea mtoto misingi sahihi ya maisha kabla hajaenda kujiunga na kidato cha kwanza. Mwingine anasema anaitwa Amos Muta kutoka Kyerwa, Kagera. Wanafunzi waliomaliza darasa la saba inabidi waandaliwe kujua stadi za maisha na kupata ABC za kidato cha kwanza. Lakini tumesikia pia hata maoni ya wazazi wenyewe wakiamini kwamba pia kuwaweka bize kwa namna yoyote ni jambo la msingi, kwa sababu mtu ambaye hana shughuli unampa pia nafasi ya vitu ambavyo vinakuwa havifai. Hilda.
Yes. Ni kweli tunasema ile akili ambayo haina kitu kichwani ni nyumba ya shetani, eh? Kwa hiyo mtoto anatakiwa kupewa majukumu, anatakiwa kupewa majukumu. Na ukiona nyumbani kwako, ukiangalia sioni kazi ya kumweka mtoto wangu bizi atazurura, jua unakwepa jukumu lako. Nyumbani kuna kazi nyingi. ambazo mtoto
Lakini kuna zile ahadi wazazi mnawapa bwana watoto, ukimaliza la saba utalala, utalala.
Sasa hivi nenda shule, lakini ukimaliza utalala.
Ukimaliza utalala vizuri. Tena ninaweza nikamwambia huyo mzazi kwa mfano anayemwambia mtoto wake lala pumzika, anatumia busara kuliko yule anayempeleka preform 1.
Sio kuvunja biashara ya mtu, lakini mimi kwangu sioni sababu alale kwake, hata yeye mwenyewe atachoka actually.
Au alale kwa kiasi gani pia.
Hauwezi kulala the whole, hata ni zile siku ya kwanza ya pili, ile wiki moja
Kuna wengine wanalala, wanachoka kulala, afu wanalala tena kupumzika kuchoka kulala.
Ni wiki ile ya kwanza tu. Baada ya hapo hata yeye amesha relax vya kutosha, atatamani kitu cha kufanya. Kwa hapo ndio wakati ambapo kabla unajua kama sasa hivi mtoto wako mwakani anaingia darasa la 7, anza kuanza kutengeneza mazingira ambayo akimaliza ikifika mwezi kama huu, hii miezi mitatu, tunajua hii sio mingi. Tukiipoteza hii miezi mitatu, hawa watoto hatuji kukaa nao tena. Wakianza sekondari, wakianza form 1, form 2, yani huo ndo anaenda chuo, ndo anaondoka kwenye mikono yako. Kwa kama kuna kipindi ambacho mzazi unasema mimi sasa naufurahia utoto wa mtoto wangu, ni kipindi hiki, hii miezi mitatu hii mpaka January ambapo ataenda kuanza form 1. Kwa hiyo wewe mzazi anza kutengeneza mazingira ambayo utayaweka ya kumfanya mtoto wako aweze kuwa karibu na wewe, aweze kuwa karibu na ndugu zake pale nyumbani, wadogo zake, aweze kuwaogesha, aweze kuwalisha, aweze kupika. Mtoto wa darasa la 7, kama mwanao leo wa darasa la 7 kupika ugali wake mchana, anasubiria dada aje, mtoe tuition, mrudishe nyumbani, ajifunze kwanza kujipikia ugali tu, chakula chetu cha kawaida, wali tu wa kwake, hata bokoboko aweze kupika, yani aweze hata ile kutoka mezani kuja hapa aweze kufanya yeye mwenyewe.
Ajifunze kwanza.
Kwa hiyo badala ya kuwakimbiza tuition, badala ya kuwakimbiza preform 1, badala ya kuwakimbiza popote, kwanza msaada wa kwanza utakaweza kumpa mtoto wako ni kumfanya aweze kujitegemea.
Kabisa.
Tunakukumbusha, naona pia simu ambazo zimekuwa zikiingia ni kwa njia ya kawaida, utupigie kupitia WhatsApp video call ili tuweze kuonana. WhatsApp video call namba ndio hiyo hiyo 0763 809 770.
Na mimi pia nataka kuwaona.
Tuonane jamani.
Tuonane ba. Ni vizuri tukaonana. Sasa kuna mengi ambayo tumeangalia hapa kuhusiana na hawa wanafunzi ambao wako nyumbani, lakini kuna masuala yameguswa pale ya maadili na masuala ya kiroho. Tumeona mtoto pale anazungumza kwa sababu huyu mtoto tunahitaji kumjenga kitaaluma na kiutu. Na ipo misingi ambayo pia kwa sababu tunaona sasa hivi matukio ambayo yanaendelea, matukio ambayo yanatekelezwa katika jamii ni matukio ambayo kwa kweli yanasikitisha. Sasa hata kwenye vitabu vinaandika misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo lazima watoto pia tuwawekee misingi ya kuwajenga kama raia wema. Na kipindi ndio kipindi kama hiki ambacho sasa wazazi pia na wenyewe wanachukua jukumu kutoka kwa walimu, sababu ndio wako nao hivi sasa. Hilda, katika hilo eneo nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kundi hili ambalo wewe mwenyewe ulisema mwanzoni kwamba ndio wanatoka kwenye hatua ya utoto kwenda kwenye hatua ya utu uzima?
Mara zote misingi ambayo ninaiamini, taasisi ya kwanza ya kuleta misingi ni familia. Yaani nyinyi wazazi mnatengeneza nini kwa mtoto wenu? Mtoto anaona nini? Kwa sababu wakati huu tunasema kwamba tunataka kumjenga mtoto katika mazingira mazuri, tuhakikishe kwamba sisi wazazi ni walimu. Mtoto wetu tunaamini mtoto anajifunza kwa kuona, anajifunza kwa kusikia, anajifunza kwa kuambiwa. Yani nikikusikia tu wewe na Hilda mnaongea, najifunza kutoka kwenu.
Yeah.
Lakini kuna ile intentional unaniambia mimi.
Ndio.
Kwa hiyo hayo yote mtoto anajifunza. Kwa kitu ambacho sisi wazazi ambao tuko na watoto sasa hivi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanajifunza katika njia zote hizo. Tunachokifanya wajifunze kupitia kwetu, tunachokiongea wajifunze kupitia kwetu. Kwa mfano, tunaongelea swala la matumizi ya simu, alafu sisi wenyewe ndio wa kwanza tukiwa mezani, unakula mama au baba, unakula huku unaangalia simu, ndio tayari unamfundisha mtoto wako.
Na chat.
Unapika unaangalia simu, tayari hapo ndio somo unatoa kwa mtoto wako. Kwa hiyo hayo yote ni lazima sisi wenyewe tuwe makini na kuyangalia na kuyaweka katika namna ambayo yataweza kumsaidia mtoto wetu aweze kukua vizuri na hayo maadili.
Kabisa.
Maadili yanatoka kwanza ndani. Mtu mwenye maadili ndani, hata akitoka nje anaweza akakengeuka, lakini atakumbuka nyumbani kidogo.
Kwa bana baba mama alisema hivi.
Yes.
Aliniambia hivi.
Yes.
Na watoto wanajifunza zaidi kwa kuona, tofauti na kuambia.
Kwa kuona.
Unaweza ukamwambia, lakini akiona unafanya tofauti, Moses.
Sasa hivi unampa kwenye simu, unampa simu, alafu yeye cha kwanza anaingia Facebook au Instagram. Wa kwanza kumtafuta ni mzazi wake. Alafu pale ndo ameshajifunza yani, oh, kumbe haya ndo maisha. Yes.
Sasa hivi unakuta kuna baadhi ya familia watoto ndo inabidi waanze kumfunda mzazi.
Wanaona aibu, of course.
Yaani mzazi yeye ndo amekengewa kiasi kwamba mtoto yule mdogo ndo anaanza kumwambia bana, baba usilewe, baba usifanye hivi, baba usifanye hivi.
Tunakutana nao hao.
Tuliona wakifanya hivyo.
Kabisa kabisa.
Moses, najua kwa niaba ya baba, hebu.
Yeah.
Ingine pia watazamaji isije kuonekana kwamba kuna kitu kipya wanatakiwa kuanza.
Hapo kwa kina baba.
Vitu ambavyo tunazungumza ni kwamba ni msisitizo tu, lakini malezi maana yake tangu mtoto akiwa mdogo ni kitu ambacho anakuwa amekiona tangu kwenye familia. Kama kuna ibada nyumbani kila jioni wanasali, hatutaki kwamba mzazi aanze sasa, lakini ni vitu ambavyo tayari walikuwa wakifanya wakati wa likizo, walikuwa wakifanya wakati wakirudi nyumbani, anakutana na hivyo vitu. Sasa kuwe na mwendelezo na msisitizo wa kuonyesha kwamba maisha yenye maadili na nadhani umeona kwenye video hapa kuna mtoto, kwa kuonyesha tu kuna huyu mtoto ana tofauti na wengine. Kwa maana hiyo hajaanza kujifunza jana baada ya kumaliza darasa la saba, ni kitu ambacho ana hofu ya Mungu tangu kipindi ameambatana na familia kwa wakati mrefu. Kwa hiyo hata sasa tunazitaka familia kwamba waone kwamba wana jukumu hilo, na sasa jukumu hilo pengine linakuwa kubwa zaidi katika miezi hii mitatu, kwamba wanatengeneza mtu ambaye hawi robot baadaye, anakuwa binadamu mwenye utu, mwenye huruma, mwenye kupenda watu wengine na vitu vya namna hiyo ambavyo ni malezi ambayo yanakuwa yametoka tangu kwenye familia, tangu watoto wakiwa wadogo, sio katika kipindi hiki cha miezi mitatu. Na ifahamike kwamba hiki kitu kinachoitwa pre-form 1 hakuna mtaala huo kama taifa. Kuna darasa la kuna awali, then darasa la kwanza mpaka la saba, then kidato cha kwanza. Sasa hapa katikati, kwa sababu ya wazazi kukosa muda, na ni kweli wakati mwingine majukumu, kwa mfano yaliyoko Dar es Salaam, mtu yuko kazini anafanya kazi posta. Sasa basi watu wakachukua opportunity hiyo kwamba basi kama mtoto hana cha kufanya nyumbani na Dar es Salaam hii nyumba za kupanga, hakuna bustani, hebu tuletee sisi tutamfundisha.
Lakini unadhani Moses, kuna haja ya serikali kuweka mazingira ama programu yoyote tu ambayo itawasaidia hawa wanafunzi kujifunza mambo mengine nje ya yale ambayo walikuwa wanajifunza, angalau kuweka busy katika kipindi hiki, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa mfano wanaomaliza kidato cha sita wana yale mafunzo ya kijeshi ambayo angalau yanawafanya wengi wao wanakuwa hawako tu mtaani. Pengine kuna namna ambavyo serikali inaweza ikafikiria kitu yani kwamba hii miezi mitatu kuwe na muongozo kwamba mtoto atakuwa huyu mtoto atakuwa anafanya nini kwenye hii miezi mitatu, au anatakiwa kama ni kupumzika, tujue kabisa huyu mtoto anatakiwa apumzike.
Ni lazima tufahamu kwamba nchi yetu ni kubwa sana. Wakati mwingine tusiangalie Tanzania kwa kuangalia Dar es Salaam.
Yeah.
Unaangalia Tanzania mpaka huko Mpitimbi huko ambako pia kuna darasa la saba, na serikali wakati mwingine lazima tuionee huruma kwamba kipindi hiki ni cha wazazi, na wengine wenye nafasi kwa kule vijijini wanayo nafasi kubwa ya kuwapeleka watoto sasa kwenye shughuli zao za kawaida. Pengine changamoto inaweza kuwa ndogo katika miji na majiji makubwa haya, ndio ambayo pengine mzazi anatakiwa kufikiria kwa kina ni kwa namna gani anamsaidia mtoto katika kipindi hiki cha miezi mitatu. Lakini sehemu nyingine za nchi kwa Tanzania ni rahisi sana, na ndio maana nilikwambia pale mwanzo hata tuwapeleka watoto kwa sababu wamesoma Kiswahili medium kuwapeleka English course. Wale watoto wanaotoka kijijini na wamefaulu kwa shida, wakija wanateseka tu ule mwezi wa kwanza. Baada ya hapo unakuta ndo wanaofanya vizuri sana. Na ndio hawa wazazi ambao baadaye wamekuja kuwa wanakuja kutengeneza tena watu wengine, hawanasahau njia nzuri walizopita wao kufanya wao wawe kama hivyo walivyo.
Sawa sawa. Tutazame wananchi wa Geita, mkoa ambao umekuwa na utajiri mkubwa wa madini. Wananchi wa Geita wamekuwa wakijishughulisha kwa ukubwa na shughuli za uchimbaji wa madini. Wako wanaojishughulisha na masuala ya ufugaji, lakini pia tunafahamu uvuvi, kuna shughuli pia za kilimo. Kuna shughuli nyingi zinaendelea Geita. Kimsingi Geita ni mkoa ambao kuna shughuli nyingi. Sasa hawa watoto ambao wameweza darasa la saba ambao wanaishi mkoani Geita, ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya wakati huu ambao wanasubiri kujiunga na kidato cha kwanza? Na tumezungumza na baadhi ya wananchi wa Geita na haya ndio walioyasema.
Mimi mtoto wangu nitamwandaa kuishi, kumwandaa kuishi kwa namna gani? Kuendana na kiwango cha elimu ambacho mwanangu amekipata kwenye hii shule hapa. Sina haki ya kumjaza sana vitu vingi mwanangu, bali nitamfundisha maisha namna gani ya kuishi, zile stadi za kazi, kufanya kazi zake mwenyewe, kuweza kujitegemea. Kwa sasa tuna tatizo kubwa, watoto hawajui kufua, hawajui kupika, hawajui kuosha vyombo, hawajui kufuga. Hivyo sasa ni wakati wa mimi kama mzazi kumwandaa mtoto wangu kuendana na yale mazingira ambayo sisi hapa tunaishi, ni namna gani anaweza kwenda kuwa mzalishaji. For example, mtoto wangu mimi hapa nimeshamwandalia mazingira ya kufuga mifugo ile midogo midogo, mfano sungura na nini. Kwa hiyo akirudi nyumbani yeye hapa ataenda kurelay kwenye upande ule, Lakini kwenye upande wa masomo sitamkazia sana kwa kipindi hiki kuendana na kiwango kikubwa ambacho cha elimu ambacho amekipata kwa sasa hivi. Hivyo nitamfundisha mwanangu nje kabisa na silabasi ya shuleni ili kuweza kumwandaa vizuri mtoto wangu kuja kuwa mwananchi mzuri baadaye.
Kwanza ni kumfundisha stadi za kazi za nyumbani, lazima, kwa sababu mwanangu mimi ni wa kike, anatakiwa kuwa mama. Namtengeneza kuwa mama. Kwa hiyo zile stadi za kazi lazima azifahamu. Kwa hiyo nitamfundisha stadi zote za kazi za nyumbani, lakini cha pili nitamfundisha namna ya kujitegemea. Yaani kwamba sasa unatakiwa ujitegemee, uibue, uwe na akili ya kutafuta kipato. Yaani kwamba hata kama nitamweka kwenye kitu cha uzalishaji, nimuone je, anaweza akakizalisha katika ubora na kukitunza, yani kupitia ile elimu aliyoipata. Kwa mimi katika kipindi cha miaka miwili siku entertained sana na kumleta pre-form 1. Nina entertain sana kumfundisha ile uhalisia wa maisha kulingana na mazingira ya nyumbani kwangu.
Katika kipindi cha miezi 3 ambayo nitakuwa nyumbani, nitamani kujifunza kufanya kazi mbalimbali. Nitamani kujifunza jinsi ya kufanya biashara kama wajasiriamali wanavyofanya, kwa sababu katika somo letu la stadi za kazi tumejifunza kwamba ukifanya ujasiriamali utaongeza kipato katika kazi ya mzazi wako.
Nikiwa nyumbani nategemea kujishughulisha na shughuli mbalimbali kama vile kusaidia wazazi wangu kazi za nyumbani. Ninawasaidia na nazidi kujifunza shughuli nyingine mbalimbali kwa sababu nilikuwa niko shuleni na nilikuwa sijaweza kujifunza kazi mbalimbali.
Haya, safi kabisa. Tunafurahi kuona watoto wanajitambua, wazazi wao pia wana wenyewe wanajua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike muda huu. Naona kuna simu pia hapa ya mtazamaji. Halo, habari za muda huu, unaitwa nani na uko wapi?
Mwalimu Selemani Juma Selemani kutoka shule ya sekondari Ibaga hapa Mkalama, Singida.
Mwalimu Selemani, karibu sana. Sasa unajua tulikuwa tujasikia kwa walimu, sasa ni muda wa kusikia walimu wanasemaje. Karibu sana, habari za Mkalama?
Mkalama kuko salama, kumekucha salama, siku ni heri kabisa.
Ndio.
Tunafurahia kuona vipindi ambavyo vinatuelimisha na kutuelimisha na familia zetu na watoto wetu. Basi tunajadili kwa pamoja mambo ambayo yanafaa na ndio itakuwa mwenendo na dira yao katika maisha ya baadaye huko.
Karibu kwa mchango wako.
Asante sana. Kwanza niwapongeze sana vijana wote waliomaliza darasa la saba. Kwa kweli tunawatakia kila la heri. Hii ni hatua moja sasa, na sasa wanaelekea kwenye kusubiri matokeo yao ili waweze kujua dira halisi ya wapi wanapoelekea. Lakini kimsingi nimeielewa sana mada hapo, tunajadiliana kuhusu sasa kipindi hiki watoto ambacho wako nyumbani wametulia, je, wanapaswa kuenenda na kipi katika wakati huu wakisubiri matokeo yao? Binafsi nakiwa mdau wa kuchangia katika kipindi chetu pendwa hiki, naona kwamba ni vyema kama mdau hapo alivyosema kwamba tukatulia na watoto nyumbani, ukamfundisha maadili. Vijana sasa, watoto hawa wanatoka kwenye utoto wanaelekea kwenye stage nyingine ambapo tunasema ile adolescence huwa inatokea pale. Kwa hivyo ni wakati madhubuti sasa wazazi wakakaa na watoto wao wakawapa maadili, wakajifundisha mila za namna gani ya kuishi kifamilia. Mabinti pale wapo watafundishwa namna gani angalau ya kupika, anachukua zile skills wakati akijiandaa kwenda kuelekea katika nyakati hizo za maisha mengine ya pale kidato cha kwanza au kushiriki shughuli zingine ambazo atakuwa amejaliwa. Lakini katika hili tusijisahau wazazi, pamoja na kwamba ni wakati ambao tunapaswa kuwa tumetulia na watoto nyumbani, lakini tusisahau kuwapa mazoezi anuai, mazoezi machache machache ambayo yanaweza yakawafanya wao wasijisahau sana na mambo ya masomo. Kwa mfano, hapa niko na kijana wangu achungulie kidogo. Nimemsikia dangu hapo mama amezungumza kwamba watoto angalau wa darasa la sita sasa waanze kupata ujuzi mbalimbali na kujiandaa na kufurahia kipindi hiki ambacho tunasubiri darasa la saba wamalize matokeo yao ili waweze kuingia kwenye watu wengine. Sasa kijana, njoo hapa. Huyu hapa kijana wangu na mimi, huyu ni bwana Shabani, yeye yuko darasa la sita. Umeona anajiandaa sasa ni darasa la saba. Unamuona bwana Shabani hapa ni darasa la saba huyu.
Hatujamuona vizuri,
Sijamuona.
Tarajali. Kwa hiyo naweza
Bado
hatujamuona Shabani vizuri.
kuona hapa sasa hivi nimeamka asubuhi ninamwandalia jaribio la nyumbani, unaona eh?
ngoja kwanza. Mwalimu. Mwalimu we. Mwalimu.
Mwalimu, hatujamwona Shabani vizuri.
Mwekee kamera Shabani vizuri tumuone.
Shabani sogea hapa, wanasema wanataka wakuone. Huyu ni kijana wangu anaitwa Shabani Selemani Juma.
Yuko safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Hapo Shabani tumemuona sasa.
Ndio. Unamuona hapa Hapa huyu ni mmoja wa wadau wa vipindi hivi vya
Kwa hiyo huyo ndo
Naam.
kuelimisha. Unaweza kumuona hapa anajiandaa sasa na kuingia kidato na kuingia darasa la saba. Na tunapokuwa weekend au tuna mapumziko kama haya, hatuachi kupeana mazoezi. Hapa namwandalia jaribio. Ili jaribio atalifanya si muda hapo mezani hapo mezani hapo kidogo, wako na binti mwingine ambaye yuko darasa la kwanza. Sasa kimsingi huyu anaandaliwa. Tusijisahau wazazi, kwa nami niko kwenye hilo, tujisahau sana wazazi kwamba tuwafundishe sasa mambo ya kifamilia, mambo ya miiko na tamaduni, namna gani ya kuishi kule. Kama tunavyojua sasa hivi mambo yameharibika, watoto tunavyoona mambo mengi yanatokea sana kuhusu watoto wetu hawa, mauaji yamekuwa mengi. Kwa hiyo watoto hawa sasa ni nyakati za kueleza mifumo ya maisha mbalimbali, yapi ya kujikinga, yapi ya kujiweka sawa, kuishi namna gani na jamii na familia na wenzake huko mashuleni wanapokutana,
Asante
Mwalimu Sele.
ili kumwandalia wakati mzuri zaidi wa wakati wake wa baadaye.
sana.
Mwalimu Selemani, nakushukuru bwana, asante sana.
Asante sana mwalimu.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana. Nawatakia kila la heri, kazi njema hapo. Tu pamoja sana.
Na Shabani tunamtakia kila laheri kwenye jaribio lake.
Asante sana. Wanasema wanakutakia kila la heri katika jaribio lako. Amesikia, amepata ujumbe, bila shaka mambo yatakwenda vizuri na nahope atafanya vizuri kwa kuwa amekuwa akifanya vizuri pia shuleni katika nafasi za kwanza au ya pili.
Ukiwa asante, asante sana. Asante. Ukiwa mtoto wa mwalimu lazima unyooke.
Tunampa hongera sana. Ukiwa mtoto wa mwalimu, yaani hata nyumbani hamna ile kwamba umemkwepa mwalimu, mwalimu yuko na wewe.
Anatengenezea jaribio.
Sasa unaweza pia ukatupigia simu ukatuambia, lakini umetutumia pia ujumbe wako hapa.
Lakini bila shaka kuna muda pia atamwacha apumzike kidogo acheze. Maana sio ni majaribio, sio ni majaribio muda wote.
Atakuwa na muda wa mapumziko. Lakini tumesikia pia maoni yale kwa upande wa Geita. Pengine tusikilize pia kwa upande wa Songwe nini ambacho wazazi wameeleza.
Kama mlezi. Kwa likizo hii natumia kwamba nikae nyumbani na mtoto wangu nimfunde kidogo, kwa sababu alikuwa huko shuleni, changamoto za kukaa na watoto tulikuwa hatuna. Kwa hiyo saizi hii likizo yangu natumia kumfunda mtoto, kwa sababu huku mtaani kumeharibika kiukweli. Maadili hamna. Watu wanatubakia watoto, wanatuletea watoto. Kwa hiyo likizo yangu hii natamani nikae nyumbani nimfunde mtoto kidogo, alafu then ataenda shuleni. Nimfunze jinsi pia ya kuishi na jamii inayotuzunguka hapa.
Kwa wale wa vijijini wanaokaa vijijini kabisa kabisa, kwa mzazi ambaye yuko responsible kabisa, anataka mtoto wake akue, ni kumuelewesha, ni kumfundisha kazi ndogo ndogo za shamba. Kwa mfano kama kwetu kuna kahawa, kuna miparachichi, fundisha namna ya kuweka nani, unaenda naye kumwelekeza namna ya kufanya ile tunasema mulching, matandazo, kuweka matandazo kwenye miti, matandazo ya kwenye miti, namna ya kupuruni, namna ya kuanika kama ni kahawa wanavyoanika, wanavyoosha kahawa, wanavyoweka kwenye magunia, na vile vile na michezo kidogo na wenzake kama wapo, ili kupunguza muda wa kukaa kwenye simu. Maana simu hizi nazo mimi sioni kama zinawasaidia sana watoto.
Natamani aendelee na masomo hata ingewezekana kuanzia Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa 9, ili apate kuelewa pindi Januari ikifika apate unafuu kimasomo.
Naam, haya ni maoni ya wazazi hao baadhi, lakini umetutumia pia ujumbe wako na unaweza pia ukatupigia simu. Labda tupokee simu kabla ya kuendelea. Good luck, tutapitia pia maoni haya.
Kabisa.
Habari, karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Yanga Simon,
Ndio?
niko Mbeya.
Tunakusikia.
Ninafuatilia hii mada yenu ambayo inaendelea hapo kwamba walau mtoto afanye nini baada ya kumaliza darasa la saba.
Naam, karibu sana.
Nimesikiliza mjadala mrefu. Ni kweli kwamba ukitizama sana kwenye maisha ya sasa, tuition na preform 1 ni vitu vinavyokuja kwa ziada baada ya mtoto kumaliza Masomo fulani. Kimsingi huko nyuma hayakuwepo kabisa, lakini ule ubize wa wazazi wa sasa wa utafutaji huku mjini ndiko kuna hizo tuition na pre-form 1. Lakini sisi tunaotoka vijijini kabisa huku hakuna hizo pre-form 1, hakuna hizo tuition. Watoto wetu wakimaliza tunawafundisha stadi za kazi za kila siku tunazofanya, akachunge ng'ombe, akachunge mbuzi, akalime, akafanye kazi za mikono. Ndio maana wanakuwa tofauti na hawa wanaotoka mjini. Kwa hiyo wale walioko mjini labda ninaweza kuwashauri kwamba mnaweza kuwapeleka hata watoto kwa bibi zenu, kwa sababu hamjazaliwa Dar es Salaam, hamjazaliwa Mbeya mjini, hamjazaliwa Tabora mjini.
Kuna ambao wamezaliwa Dar lakini
Wachukueni watoto hata kwa bibi zao wakajifunze kuchunga mbuzi, kufuga kuku, kama hamna maeneo sahihi ya kufanya huko mjini, sababu wengi wamepanga, wengi ni watumishi pengine.
Kwa bibi ni Magomeni.
Lakini kipindi hiki ndio kipindi pia cha watoto kufahamiana na ndugu jamaa na marafiki.
Yeah.
Lakini isichukuliwe hivyo tu, pia elimu ni vita. Kwa hiyo kama unayo nafasi ya kumpeleka mtoto tuition, pre-form 1 ni nzuri, ni nzuri kabisa pia, lakini mtoto anachoka sana kulingana na umri tulionao. Natoa mfano, katoto kangu mimi kalivyo kadogo kalikuwa kanaamka saa 11 alfajiri kila siku kupanda basi kwa ajili ya kwenda shuleni. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho pengine ni cha mapumziko, na nafikiri nikiwe kipindi cha mapumziko zaidi, cha kujifunza shughuli za nyumbani zaidi kuliko kuendelea kumwekea ma pre-form 1, ma tuition sio na manini na manini. Kipindi hiki kiwe kipindi cha
Haya,
wakati mwingine atachaguliwa kwenda boarding school, atachaguliwa kwenda hizo shule za kulala huko, anani atamsaidia kufanya hizo shughuli zake kama atabahatika kwenda huko.
asante, nakushukuru.
Kwa hiyo najifikiria walau basi kipindi hiki kiwe kipindi cha wazazi kuwafundisha watoto stadi za kazi, hasa shughuli za kujitegemea zaidi.
Nakushukuru sana kutoka Mbeya, asante sana. Na hapo bwana unauza dukani hapo, manake mtoto atakuwa ajifunza biashara.
Nakwenda kuuza.
Lakini amezungumza pia kwamba watoto ambao wako mjini wapelekwe vijijini kwa bibi zao. Sasa kuna wengine alikuwa ananiambia Hilda hapo kwamba mwingine amezaliwa hapa Dar, kwa bibi yake ni Magomeni. Sasa kwa hiyo bado tutafute namna ambayo hata wale wa mjini wapate cha kufanya, sio kabisa.
Bado shughuli ziwepo. Tusome baadhi ya kile ambacho ametuandikia. Anasema mimi ni Daniel Said Mshana kutoka Arusha, nawapata mbashara. Asante sana. Mimi kwa maoni yangu, kwanza kabisa hawa watoto wetu kuanzia sasa hivi wana kipindi cha muda mrefu sana kufikia mwakani watakapokuwa wamepangiwa katika shule za sekondari. Anasema pili, wana muda mwingi sana wa kufanya interaction na jamii tofauti. Na tatu, kitu kingine ni kwamba akili zao zitakuwa idle kama hazina shughuli za kufanya. Na kama unavyojua msemo ule ambao Hilda pia uligusia, na idle mind is a devil's workshop. Sababu ushauri wangu watoto wafanye kazi za mikono ili kuwasaidia pia wazazi. Mwingine anasema kutoka Iringa Mufindi, Alois Mgonzo, ninaofuatilia ni wajibu wetu wazazi kuwa karibu na hawa watoto kwani ndio watatoka kwenye utoto kwenda utu uzima. Anasema mwanangu anamlea katika njia ipasayo.
Sasa Magesa Pima wa Bunda Mara sema anawashauri wazazi wawapeleke watoto wakasome tu preform 1. Haya bwana. Sawa, huyu anaitwa Nite Mahmud Kibombo, nipo Runazi Kasharungu Muleba kule Kagera. Anasema changamoto kubwa katika jamii zetu, wazazi wengi mtoto anapohitimu darasa la saba wanaamini mtoto kahitimu basi ndio fursa ya yeye kwenda kwa shangazi, mjomba, babu. Wapate muda wakaa na watoto wao kuwajenga katika misingi sahihi ya maisha kabla hajaenda kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini mwalimu Amos Muta anasema yeye anatokea Kyerwa Kagera, anasema wanafunzi waliomaliza darasa la saba inabidi waandaliwe kujua stadi za maisha na kupata ABC za kidato cha kwanza. Asante mwalimu. Lakini pia anasema kutoka Iringa Mufindi, Alois, nafikiri ulisoma ujumbe wake.
Hiyo tayari bado ya Ishaka.
Yes, Isiaka yeye Mohamed Lupatu anasema ni wasii wazazi kwenye kuwawekeza watoto wao kwenye stadi za maisha kutokana na dunia hii inaenda kasi na watoto sasa wanamaliza shule na umri mdogo. Ni wakati mzuri wazazi wakawapa mambo yote mtoto anatakiwa awe nayo Hasa nje ya masomo yake. Nafikiri wengi wamesisitiza sana kuhusu stadi za maisha.
Studies za Tumalize na huyo anaitwa Salamia, mdau wa elimu. Kimsingi miezi 3 haitengenezi malezi bora ya mtoto, bali ni mwendelezo wa maisha ya mtoto aliyokuwa akiishi tangu alivyozaliwa, na ndio ambacho tuligusia pia. Anasema kwa hiyo swala la malezi linatakiwa kuanza wakati wa mimba, na mwendelezo na ukuaji wa mtoto unahusisha pia kiakili, kimwili, kiroho na kijamii. Na swala la mtoto kumpeleka Preform 1 inategemea pia na shule ambayo alisoma. Wengine wanasema mada nzuri pia, hongereni sana na tunashukuru. Haya, Baraka kutoka Ustawi kule Dodoma.
Tumeona maoni yamekuwa yanatofautiana, lakini wengi wakiegemea hapo kwenye stadi za maisha, kujifunza stadi za maisha. Lakini jambo hili linakuja katika wakati ambao nchi yetu imekuwa ikifanya attempts nyingi za kubadilisha mifumo yake ya elimu ili kuona kwamba wanafunzi wanaomaliza katika ngazi mbalimbali wanakuwa wana ujuzi, wana skills za kufanya vitu tofauti tofauti. Na hili tumeona sasa tayari elimu inaanza kuwa kubwa miongoni mwa wazazi na walezi kiando. Swala la stadi za maisha lina umuhimu gani katika kumjenga mwanafunzi, sio tu huyu ambaye amemaliza darasa la saba, lakini wale wanaomaliza ngazi tofauti tofauti, kidato cha 4, cha 6 na kuendelea, katika kuweza kuyamudu mazingira ambayo wanaishi?
Kuna umuhimu mkubwa sana. Kuna wakati fulani elimu yetu ilikuwa na mwanya kati ya kile ambacho mwanafunzi anajifunza na kile ambacho anatakiwa kukutana nacho kwenye mazingira ya kazi. Kwa hiyo jitihada za serikali za kujaribu kuihuisha mitaala ni kujaribu kuhusisha shughuli au kuhusisha maisha halisi ya jamii na kile mwanafunzi anachotakiwa kujifunza. Nilikuwa natoa mfano mdogo tu wa namna ambavyo miaka ambayo sisi tulikuwa tunajifunza shillings and cents. Lakini baadaye akagundua mtoto anajifunza hivi, lakini kwenye huko hakutani na senti kwenda
Fedha
Hamna senti tena,
dukani.
zimeshatolewa.
senti siku hizi hazipo tena.
Zilishapita miaka mingi. Utakutana nazo kama utakuja
Hivi hizo hesabu bado mbona mimi mwenyewe nimejifunza hizo.
hazipo sasa hivi.
Sasa hivi hazipo.
Sasa hivi unajifunza change ya shilingi 50 ambayo angalau bado ipo, shilingi 100, shilingi 500 ambazo utazikuta kwenye maisha ya kawaida.
Afadhali.
Hizo nyingine cents bado utakwenda kuzikuta huko chuo kikuu, kwa sababu benki kuu kwa bado cents and bado zinafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo katika maisha ya kawaida ni kujaribu kutoa vile ambavyo havina uhusiano wa moja kwa moja na kile ambacho mtoto anatakiwa kukiishi nyumbani. Na mfumo wetu wa elimu wa sasa umeshayaingiza hayo kwenye mfumo wa elimu, lakini pia umeongeza kitu kingine cha kumfanya mtoto afikiri zaidi badala ya skill ya kukumbuka peke yake.
Yeah.
Na kwa maana hiyo ndio maana unaona hata katika mfumo wetu wa mtihani wa mwaka huu ndo wameanza kufanya mitihani inayowafikirisha. Mtoto mmoja anaweza kajibu akaweka jibu lingine, huyu akaweka jibu lingine, lakini ikiwa wamefikiria sawa sawa, wote wanaweza kuwa wako sahihi, kwa sababu ni competence based, umahiri wake mtoto kwenye.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri sana mifumo yetu ya elimu kweli ikalaini na hali halisi ya maisha ya kijamii katika ngazi zote za maisha, kuanzia shule za msingi na kote ambako tunaendelea.
Haya, tumalize na Hilda. Hilda, tunakupa nafasi kama dakika 1.5 hivi au 2. Uongee kama mama, kama mtaalamu wa saikolojia, lakini pia kama mshauri wa masuala ya malezi. Una lipi la kuambia wazazi na walezi wakati huu ambao wanao mikononi mwao wanafunzi ambao wamemaliza darasa la saba zaidi ya 1,200,000?
Asante sana. Kwanza mabadiliko ya mtaala na mitihani ambayo ipo sasa hivi inatukumbusha sisi wazazi kwamba tuwape nafasi watoto wetu waweze kufikiria wenyewe. Kwa sababu sasa hivi unakuta wazazi wengi wao wanafikiria kwa niaba ya watoto. Sisi ndo tunafikiria, wewe sasa hivi una njaa, mtoto darasa la 6, wewe utakuwa unaenda ukale. Yaani hatuwaachi watoto wetu kufikiria. Kwa hiyo kama tunawafikiria tuache ili waweze kuja kufanya mitihani yao vizuri, kwa sababu huko watakwenda kufikiria wenyewe. Lakini sasa nikiwa kama mama, tutumie umama wetu vizuri. Tutenge muda. Najua kila mtu anaweza akasema nina changamoto ya muda, ninatafuta kipato, ninatafuta nini, lakini tusilee, mwisho wa siku tusilee watu wasiojiweza. Tusilee watu ambao ni tegemezi. Dunia imebadilika sana, maisha yamebadilika.
Tukisema ile survival of the fittest ndio iko sasa hivi kweli kweli, kuanzia unavyojieleza, kuanzia unavyoshika kitu.
Yeah.
Yani wewe umeshika kalamu, mikono imelegea, mwenzako anakuja anaichukua, anaweka saini, umeisha, wewe umeshapitwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba watoto wetu tunawalea vizuri, wanakuwa na maarifa, wanakuwa na ujasiri, wanaweza kuchanganua, wanaweza kupambanua mambo, lakini wanaweza kutumia muda wao pia vizuri.
Kabisa.
Na hayo hatuwezi kuyapata kama tutakuwa tu tunawakimbiza kwenda kwa watu wengine. Nendeni kwa walimu, nendeni sijui tuition, sijui nendeni, hawawezi kuzipata huko. Ni vya kiakili, ni akademia, lakini maisha ni zaidi ya hapo.
Kabisa. Mimi sina la kuongeza. Nafikiri pia Hilda huna la kuongeza kwa Hilda.
Naam.
Nashukuru sana, asanteni sana Hilda, nashukuru.
Asanteni sana.
Asante sana pia Kiando.
Asante.
Tunashukuru pia wale waliochangia wakiwa katika mikoa mbalimbali, lakini pia waliochangia kwa kupiga simu kina Mwalimu Selemani wa pale Mkalama, Singida. Bila shaka Bwana Shabani atakuwa anaendelea na zoezi lake jaribio lile. Lakini wote pia tunawashukuru watazamaji wetu, umekuwa ni mjadala mpana, lakini tunafahamu kwamba hawa wanafunzi zaidi ya 1,200,000 ambao sasa wako nyumbani kwa miezi mitatu wakisubiri kujiunga na kidato cha kwanza ni wengi, na ndio ambao tunawategemea kwa ajili ya kesho ya nzuri ya taifa hili. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri katika kuendelea kuwajenga kiutu na kimaadili zaidi. Tunakamilisha hivyo mjadala huu. Tulikuwa hapa na Moses Kiando ambaye ni mchambuzi wa masuala ya elimu na mdau wa elimu, lakini vile vile tulikuwa na Hilda Ngaja, yeye ni mlezi na mtaalamu wa saikolojia. Tunakamilisha hivyo na taendelea na matangazo haya mpaka saa 4 kamili asubuhi. Usiondoke.